Ebana, kama ni mfuatiliaji mzuri wa channel yetu pendwa Elly Media, kuna siku ambayo nilikusogeza na taarifa kwamba Harmonize ameweza kudhihirisha wazi kwamba ni moja kati ya wasanii ambao yupo anajenga mjengo wake, na mjengo anaojenga sehemu gani? Aliweza kudhihirisha wazi kwamba anaojenga katika eneo la Mivumoni jijini Dar es Salaam. Sasa zilikuwepo tetesi nyingi hapo awali kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo Harmonize alikuwa anavifanya kama kutafuta kiki kwa ajili ya kuweza kumrudisha mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, moja kati ya wadada ambao wana ushawishi mkubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, aliingia duniani toka siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980. Sasa kikubwa ambacho najua nataka kufahamu ni kwamba je, ni kweli ilikuwa ni kiki kuhusiana na Harmonize kutaka kumrudisha Kajala Masanja kwa kuweza kutumia maybe nyumba ya mtu au nyumba ambayo ajengi yeye kuweza kumrudisha? Kaa karibu na mimi, nataka nikusogeze na kila kitu, shaka ondoa. Na mwishoni mwa video hii najua utanidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utayaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Kabla sijaweza kwenda mbali, nipende kuwashukuru wanetu kutokana na mipaka ya 254 Kenya. Mnasema mnatupenda na mnafuatilia kile kitu ambacho tunakifanya, lakini wanetu pia kutokea 256 Uganda tuna appreciate, 255 Bongo Tanzania mnakuwa mnatisha kinoma noma. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamu ni kwamba mwanadada Kajala Frida ni mmoja kati ya wadada wapambanaji na wengi tumemfahamu kupitia katika kipaji chake cha uigizaji, ambapo tumemfahamia kupitia katika movie ikiwemo movie ya Kijiji cha Tambua Haki ambayo aliigiza na marehemu Charles Steven Kanumba aliyeingia duniani toka siku ya tarehe 8 ya Januari mwaka 1984 na umauti ulimkuta siku ya tarehe 7 ya April ya mwaka 2012. Baada ya hapo mwanadada Kajala Masanja baada ya kuwa amepata jina most especially kwenye upande wa sanaa, mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja alianza kupata endorsement deals tofauti tofauti ikiwemo kuwa ambassador wa Biko na makampuni mengine mengi ambayo yamezidi kumfanya mwanadada Kajala azidi kutengeneza mpunga mrefu mpaka this time around, japo kwa sasa makampuni mengi hayapendi kumpa ubalozi, na najua ni kwa nini hawapendi kumpa ubalozi, ni kwa sababu mwanadada Kajala kwa namna moja ama nyingine amekuwa anavimba na sio mtu ambaye yuko tayari kufanya kazi kubwa kwa kulipwa kiwango kidogo. Ndicho kitu ambacho kimekuwa kinamfanya Kajala asiweze kusign endorsement deals na makampuni mengine, na sababu kubwa pia ambayo inamfanya Kajala asiweze kusign endorsement deal na makampuni mengine ni kwa sababu ana mkataba mrefu ye pamoja na Biko wale, nawazungumzia Biko ambao wanajihusisha na michezo ya kubahatisha. Lakini hiyo sio kesi wala sio dawa. Kikubwa ambacho nimeintend kuweza kukusogeza nacho kinahusiana na mahusiano yake pamoja na mtu mzima Jeshi Tembo, CEO record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. The way ambavyo kuna vitu vingi vina trend katika mitandao ya kijamii, as I told you before, Harmonize ambaye pia ni hitmaker wa ngoma ya You, ni moja kati ya ngoma special ambayo ameitengeneza kwa ajili ya mwanadada Kajala mpaka this time around. Ni moja kati ya ngoma ambayo ina zaidi ya watazamaji 500,000 katika mtandao wa YouTube, na ameachia music lyrics video, baada hajaachia video. Na kikubwa tunafahamu kwamba hii ngoma ya You, Harmonize si ngoma yake ya kwanza kuweza kumwimbia mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja. Ngoma ya kwanza kumwimbia Kajala ilikuwa ni ngoma ya Mtaje, moja kati ya ngoma ambayo alikuwa na express feelings zake juu ya mwanadada Kajala Masanja, Kajala Frida, juu ya kile ambacho alikuwa na kiasi kipo moyoni mwake. Lakini pia akaweza kuachia ngoma nyingine ambayo inamhusu Kajala ambayo ilifahamika kama Vibaya. Ilikuwa ni ngoma ambayo iko intentional kabisa kwa ajili ya kuweza kumpa precaution mwanadada Kajala baada ya kuwa amemaliza mahusiano ya kimapenzi, asiende kumsema vibaya mtu mzima Jeshi Tembo, na anakuambia kama hataki kuamini kama kapu la mabaya yake halina hata machache mema. Ndo baadhi ya mistari ambayo ilipatikana katika wimbo huo. Sasa kikubwa this time around ameweza kumwandikia You kwa maana ya ameweza kummiss mtu mzima Kajala Frida Kajala Masanja, na anatamani waweze kurudiana kama zamani. Tunajua waliweza ku break up toka siku ya toka March mwaka 2021 mpaka this time around mwaka kati ambao wanasuggestiwa kwamba ilikuwa ni moja kati ya couple strong. Kwanza wote ni watu wa gym, lakini pia wanazo nyota kali, wanazo nyota ambazo zinaendana, Kajala Frida pamoja na Kajala Masanja. So let us wait and see tu ni kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa, as I told you before, Ni kwamba hawa watu huenda wamesharudiana kama ambavyo picha mapema leo zinasambaa most especially kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia kwenye Facebook, au kama wewe ni mtembeaji mzuri wa Facebook kwenye page mbalimbali za udaku, utakuwa umekutana na hii picha ambayo inaonyesha Kajala pamoja na Harmonize wakiwa wanaendelea kutembelea site au sehemu ambayo Harmonize alithibitisha anajenga ghorofa na si sehemu nyingine, ni sehemu ya na of course kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize ni kweli ameweza kuthibitisha kuonekana anaenda kutembelea ghorofa, lakini kikubwa ambacho sijaweza kukutana nacho ambacho sijaweza kukiposti ni kuhusiana naye kwenda na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja kwenda kukagua site kwa maana ya sehemu ambayo wanajenga jengo hilo. What you got to know, I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you for each and everybody kwa kuwa mnatushow love sana kwa comment section, na tuna appreciate ile madudu ambayo mmekuwa mkitushow sana, na tuna appreciate the way ambavyo mmekuwa mkitushow love. What you got to know, na ni kwamba kama kweli watakuwa wameenda wote kwenda kukagua mjengo, basi watakuwa ni watu ambao wanazo future plans nyingi nyingi ambazo huenda wakaweza kufika mbali, au huenda mipango ni kama ile ile ambavyo imetajwa kwamba Kajala tayari alisharudiana na Harmonize, lakini kikubwa anahitaji ulimwengu uweze kutambua the way ambavyo Harmonize aliweza kutumia muda mrefu katika kuweza kumrudisha na vitu fulani kama hizo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavitegemea na huenda wataweza kurudiana, kwa sababu kila mtu ni kati ya kitu ambacho anakipigia kelele, mara Mwijaku mara nani, kila mtu anaongea yake kuhusiana na Kajala kuweza kurudiana na mtu mzima Jesh Tembo CEO wa lebo hiyo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Na sisi tunategemea kwamba kuna vitu vingi vikubwa ambavyo vitaweza kuhappen kuwahusisha wawili, na kutokana kwamba ni watu wote ambao wana ushawishi mkubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. What you got to know, I got no more words to say as I told you before, but na appreciate the way ambavyo mmekuwa mkishow love like nobody business kwa comment section. Each and everybody all the way from 256, tuna appreciate the way ambavyo mmekuwa mna show love. Inatufanya sisi tuendelee kujifeel more authentic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho umekuwa ukideserve kukipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Lakini pia as I told you before, kuna wanetu ambao wamekuwa wakishow love is Divineness, Drama TZ, Mtoto Media, Kafa Sinkolongo, Naima na Joe, Mr. Sinia. Ni watu ambao wamekuwa wakiweka comments zao kwenye comment section, lakini wanetu kutokea Rwanda pia na Burundi tumekuwa tukiona kwenye comment section. Na mwishoni mwa video hii, mtazamaji wangu, naomba usisahau kuniwekea kwenye comment section kwamba unatazama show hii ukiwa pande zipi, na hii itatufaa sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho mko kideserve kukipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na yale maunyama yote makali ambayo mko kideserve kuyapata hapa Elly Media tumekuwa tukikudropisha na what you get to know, as I told you before, I got no more words to say, but ni kwamba na appreciate ile love ambalo mmekuwa mkilishow. E bana, see you.